Bless you. Tunaweza keti. Hallelujah. Welcome all those watching from afar via YouTube and via Facebook. God is going to speak to us again, and we are going to hear his word. Welcome to our service, our online service for those who are watching from outside. God is going to speak to you in a special way. Tulikuwa tunazungumza kuhusu 17 kinds of voices that you need to discern the voice of God from. Tukasema ya kwamba kuna voice of your wife or your husband. Severally nimewahi kusikia watu wamemiss God because God spoke through the husband. Severally nimeona watu wamemiss God because God spoke through the wife. So briefly tukaongea kuhusu voice of your shepherd. Watu wengi sana wana believe pasia ilipasuka. God is not going to use shepherds again to speak to them. Mungu ataongea nao moja kwa moja. Why we are in a generation that don't like pastors because they don't know the work of a pastor. And God is doing something through voices ya pastors. Tulisoma Judges chapter 16, chapter 13 verse 6 of a man aliyekuwa baba ya Samson na akamtoa shepherd, because God will always appear using your shepherd's voice. God spoke to a man Samuel akitumia voice ya his shepherd Eli. God has been speaking through the shepherd. Na tukaongea kuhusu know your sheep. Yesu anasema my sheep knows my voice. Number one, my sheep knows me and they hear my voice. So tukasema ya kwamba one qualification ya wewe kuwa a serious member of a church is you must hear the voice of your shepherd. Because voice ya shepherd your currency ya deliverance. Wakati God alituma Moses Egypt, hakumpea goodies ya kupeleka Egypt, alimwambia go and say. After 430 years of bondage, all they needed is a man that will come and say. So ni kumaanisha Mungu akitaka kufree a family atawaletea a man that will speak. Hata Yesu mwenyewe kwa Luke 4 alisema the Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me to preach good news to the poor. He came to preach to the poor out of poverty. So God akitaka kudeliver a generation, he will send, atawatumia mtu anaweza kuiongelesha. Now tukaongea kuhusu the voice of the city. According to Isaiah 66 verse 6, ina reveal ya kwamba voice ya noises from the city. Kumaanisha ya kwamba every city has a voice, every city voice. Na that's why unaona ukiingia kwa any city, ndio uweze kufaulu in that city, you must know how to approach the city for success. Bible inasema a poor man does not know the way to the city. To the city. Now, ukiingia kwa any city, inastahili ujue city inaweza kuwa preordained, inaweza kuwa prededicated to, inaweza kuwa dedicated to gods. Now, I'll read the scripture yenye sikusoma last time because it's good to read. I think my screen is on. Isaiah 66 verse 6. No, sorry. Second Chronicles chapter number 33. Second Chronicles 33. Second Chronicles chapter number 33, verse number 1. Number 15, sorry. Second Chronicles 33, From verse 15. Bible inasema nini? Let's read 1, 2, 3, go.
Took away the foreign gods
And he took away foreign gods and the idols from the house of the Lord and all the altars that he had built in the mount of the house of the Lord in Jerusalem, and he cast them out of the city.
and the idols from the house and all the altars and he cast
So you see, an altar was raised for foreign gods on the mountain of God. But the proper purpose was to control the city. So wakati mtu anataka ku overthrow a city ama anataka kuiturn for God, for where the voice of the city is coming from. Kuna altars kwa mji ambayo inafanya watu wenye wajaokoka kwa mji, wenye wanaotumia majini na uchawi na ushirikina wanafaulu kwa city, na wenye haki wanaombaomba. City inaweza pangwa watu wenye wanafaulu kwayo wakuwe watu wa giza wanaotumia vinyago, wanaoabudu miungu ya ng'ombe, miungu ya whatever, ya nguruwe, miungu ya wanyama, mizekobe. Watu wanatumia mizekobe wanafaulu kwa mji, lakini wale wanaotumia jina la Mungu aliye hai wanashindwa katika mji. So wakati huyo alitake over, anasema he took away the foreign gods. Isaiah, Second Chronicles, sorry, 33 verse 15. He took away the foreign gods and the idols of the house of God. So ni mzuri sana kujua kwamba even in the house of God we can have gods in the house of God. Now after doing that, he took them out of the city. Can I read the next verse? Away from the city. He destroyed. He also repaired the altar of the Lord, sacrificed peace offering and thank offering, and commanded Judah to serve the Lord God of Israel. So that means a city inaweza kuishi ikiserve a God that is not God. A city inaweza kuwa inaishi ikiabudu Mungu mwenye si Mungu aliye hai. Na ndio nasema hivi ya kwamba ukiingia kwa city ni mzuri kujua sauti ya maroho ya city inasema nini. Mengine anasema mtafanya kazi, utazeeka ukibeba bag nyumbani, ukienda nyumbani you will have nothing, you'll be busy but doing no. There are cities you enter and the city has been spoken to ya kwamba mtu yote analiitia jina la Mungu akufe prematurely, ama mtu yote anapenda Mungu sana awe mgonjwa. I've seen people wenye wanaingia kwa mji fulani wanagonjeka, wakitoka wanapona. A city can make people sick. A city can make people lazy. Unaingia tu city na unasikia utafuti kazi, unasikia tu ukae bure. A city can make people, kama wakati wa one, Bible inasema ya kwamba walihama Bethlehem Judah, Elimelech na mke wake, walipofika mahali wakasettle there. Shortly Elimelech died. After dying, short after 10 years, watoto yake wakaoa huko, they became barren. After being barren for 10 years, they also died. A city was programmed against them. Na Bible inasema vizuri, Naomi alipokuwa anarudi akasema, "Call me Mara because I went into this city loaded. I went out empty. And I pray for you that this city shall not make you poor. If I be a prophet of God, you shall not enter a city loaded and go out empty." Bible inasema, blessed shall you be in the city and blessed shall you be in the village. Deuteronomy 28 inasema, blessed shall you be in the city. I think verse 7 or something. And blessed shall you be in the city and you shall be blessed in the village. If God can put a promise ya kukuwa blessed in the city, that means you can leave the village to suffer curses in the city. It's an error. And I declare over you in the name of Jesus ya kwamba simuona watu wengi after corona they are going back home.
Going back home empty. It is an error. It must be corrected. I declare over you in the name of Jesus ya kwamba mji hautakupora. Nasema mji hautakupora. Bible inasema nini hapa ya kwamba the Lord will do what? Command the blessings in your storehouse. You know, hapana, sio hii basi. Blessed shall you be in the city, verse 3. Blessed shall you be in the city. I wish you could declare over yourself. Blessed shall I, John J. Njoroge, be in the city, and blessed shall I be in the village, in the countryside. I declare over you in the name of Jesus. Kwa city, and then kila mahali pa una afford kujenga ni mashambani. It's an error. You must build in the city and build in the village. You are entitled to be blessed in the city and blessed in the village. Can I become a prophet for your life for 1 minute? Every word coming from this city that says you shall not prosper, if I be a man of God, I cancel every satanic ordinance, every satanic mountain raised against your mountain. And I declare in this city you are going to be blessed. The fruit of your womb shall realize the blessings of God. You shall not enter here loaded and go back empty. You shall not carry your certificate home with no result to show. If I be a prophet of God, I declare and decree that you shall carry substance when you are leaving this city. Lift up your hands and say, every word against my prosperity in this city, I declare I shall be blessed in the city and I shall be blessed in the village. God cannot say this city there is no power fighting people in the city. I declare every power that fights Nairobians shall not fight you. As a prophet of God, I declare, I don't know who I'm talking to here. Every assertion, every witchcraft arrow, every mountain lifted against your prosperity. Oh, Shedebakazoria, every mountain spoken to arise against the prosperity of the just in the city. The word of God is true. You shall be blessed in the city and you shall be blessed in the village. Ukiona Mungu amesema utabarikiwa mjini, kumaanisha mjini kunawezekana kuna vita. Na kuna watu mashambani hawezi kubarikiwa, maana pepo ya mashambani inasema hawezi fanikiwa. Sasa unaweza toka area uende area nyingine uwe msharati. Area ikufanya msharati. Wacha tusome Wanaisraeli wakiwa affected na area. Numbers 25 verse 1. It is where they settled that they developed a certain behavior. You can develop the behavior of an area. Nairobi, unaweza kuwa Nairobi, uanze kuwa Nairobian. You have developed the spirit of the city. Now Bible inasema nini? 1, 2, 3, go. Now Israel remained in Acacia Grove,
And the people began
and the people, they remained there. And the people began to commit harlotry with the women of Moab. Verse number 2 inasema nini? They invited them to sacrifice to their gods, and the people ate and bowed down to their gods. Have you ever realized unaweza ingia kwa city ukaribishwe kwa ulevi, uingie kwa club ya ulevi. Unaweza ingia kwa city uingie katika club ya usharati. Wakwambia hii ni norm ya mji. Wakwambia ndugu yangu, si lazima uende church every Sunday. Sunday ile tunaweza hang out, tuchome nyama na macomrades. You enter a city, they invite you to the worship of the city. You begin to worship a something because you entered a city and never knew that there are voices in the city and noises that you must watch so that you can matter in the city. That's why I declare over your life that you are going to matter in this city. In the mighty name of Jesus.
John chapter 1 verse 46, Yesu alimwambia nini? Can anything good come out of Nazareth? The spirit of Nazareth was saying nothing good shall come out of here. Nothing good. And Jesus had to live above the spirit of Nazareth. Walisema, nadhani anasema, can anything good? Anything. But a good thing came out of Nazareth. And we all know. Can I declare over your life? You are the good thing that will come out of your local area. In the name of Jesus. I'm saying you are the good thing that will come out of Nairobi. Masetola Balanda. Lift up your hands and say, yes. Praise the name of the Lord. City battles. Battles of the city. Kwa hivyo kuna voice kwa every town. Zingine zinasema poverty. That's why kuna town ukienda ukinunua gari utamaliza kwa nyumba ya kuku. Because utaona mpaka chief anashangaa uko na gari. Kuna towns ukienda utaona kila mtu anashangaa ati umeingia huko na gari na unajenga. Because the city inasema hapa hakujengwangi. Na ukijenga haswa sana lazima uelewe kwa nini. Why is it that kuna areas ambazo mijengo ya ghorofa ni comfort na kuna ingine huwezi ona nyumba ya ghorofa hata choo. Huwezi ona hata moja. Hata ukijenga ya kuku kitu inakata hiyo umeba miguu. Unapata nyumba ya kuku imekuliwa upande moja na panya. Ni kama panya ilikuwa so committed kukula pila. Ukienda mahali moja uangalie uone hakuna nyumba hata moja ya ghorofa. Lipa dhabihu ya kujenga huko ghorofa. Maana hiyo area spirits zinasema anything down okay. Anything that wants to go up. Na unajua kitu yote inaenda juu, hata biblically imekuwa ikivutia spirits including God. Ukisoma Genesis chapter 11, wakati watu walianza kujenga tower, God said let me come and see it. God said. So area inaweza kataa nyumba ya mawe ijengwe. Ndio unaenda area zingine unakuta nyumba zote zimejengwa ni za mbao, zingine zote ni za madebe, unaenda ingine zote ni za mabati. Mpaka ukitaka hiyo roho zisikupige, inabidi ujenge mabati nje alafu mawe ndani. Roho zinasema hapa usipojenga, so inabidi utengeneze mabati nje alafu ndani ni mawe. Ni roho za area zinasema hapa ukijenga kitu permanent you will die. That's why I came to tell you ya kwamba this city shall not make you poor. In the mighty name of Jesus. Hautaingia kwa city married, you end up single. These are words that are city speak. Now tukasema voice ya friends. Tukaongea kuhusu voice of the people. Ya kwamba kuna voice ya watu. Watu wanaweza ongea. Bible inasema Elizabeth whom people called barren. Whom people called barren. Elizabeth whom people called. People said Elizabeth is barren until she became barren. Now Bible inasema whom people called barren is now with a child. First Samuel chapter 15 verse number 24. Ela nani mtu anaitwa Saul anasema ya kwamba I transgressed against God because I feared the people and I obeyed their voice. God has anointed you for the people, but it is not people that decide your destiny. It is the voice of the anointer. God has anointed you, but you must be strong enough sometimes to obey the word of God, even if it will displease the people. Voices of the people. For you not to be the majority, for you to be different, for you to be distinct, kwa wewe kuwa tofauti, inabidi uwe strong enough. Sometimes they will speak against you. You not be wrong. Sometimes people fight you and you are not wrong. It is not that, it's just they are not comfortable with what you are becoming. Bwana Yesu asifiwe. Thinking different does not Make you wrong. Sometimes watu wanaweza kuwa uncomfortable with what you're becoming. And they hurl words at you. So you have to be very, very, very strong to obey the word of God and not the voices of the people. Number three, very important, niliongea kuhusu the voice of fear. Fear. The voice of fear. The voice of fear. Sauti ambaye ni ya uoga. Na that's why in the church, mimi nimepastor church muda miaka mingi kidogo. At least imepita 13. Na nimekuja kudiscover ya kwamba anytime I say we are going to do something, people that say we cannot do. Because to do this, we don't have the money, but we will still do it. It is not money ambayo huwa inafanya vitu. It is a spirit behind what is said.
Amen.
Now, that's why one of the things ambayo huwa inaniweka uncomfortable mimi kama kiongozi, nilisema wapendwa, tunataka tununue vyombo, let's say vyombo tuseme milioni 5, alafu mmoja hapo atokee na si ati atachangia, anasema wapendwa, hapo lazima watu wajue, wangesema 250 tunge afford. Unajua, we don't say it because we have the money. We say it to create a momentum. We say it to release the spirit to do it. That's why wakati watu walisema we are not able kwenda Canaan, we are not able because wamesikia story ya majitu. When they said we are not able, they released the spirit. Na Caleb na Joshua walisema we are well able. God akasema everyone is not going back for Caleb and Joshua because of their different spirit. It was spirits talking. They were not masculine. Wangeangaliwa muscle, masculinity haikuwa ya kutosha kudethrone watu, kuwatoa kwa places zao in Canaan. But waliposema we are able, they gave God a chance to do it for them. Now God, verse 14 of Numbers, chapter 14, sorry, anasema chapter 14 verse 28, akasema kwamba just like I have heard them say in my hearing, that one will I do unto them. Walisema walipoongea uoga, God akasema they are surely going to die like they say they will die. Wale walisema they are going to live because of the word of faith released. God akasema exactly like they have said it, they are going to become. I don't know who I'm talking to here, but I want to let you know that whatever you declare over your life in the city of Nairobi is what will become of you. Because God is ready to do whatever you say you want him to do. I prophesy over you, become great in this city. In the name of Jesus Christ. Nasema you shall become great. I say you shall become great. Wakati na jamaa anaitwa Goliath, ya watu walitoroka. Na walipotoroka, Numbers na nini, First Samuel chapter 17 nasema ya kwamba alikuwa na wacurse by his gods. Wakati alicurse David. Jamaa alikuwa anaongea under an anointing. Fear is a demonic anointing. Faith is a wakati wote unasema by faith, Bible inasema the just shall live by faith. The spirit of life is carried by faith into your life. And I want to let you know that the life is going to end service. You are going to do things and what you are going to. That's why katikati ya siku ile tulinegotiate shamba ya kanisa, nilikuwa sina hata bob, hata shilingi moja, na nikanegotiate shamba ya kanisa mahali ile yetu ya Kitale, na nikanegotiate kama yenye niko na pesa. Na mara nyingi ukaa na mimi wakati una negotiate afikiri niko nayo, Lakini I remember one day nilikutana na jamaa anauza lori. Akaniambia, nataka unitafutie mtu atanunua lori. Alafu mimi nikamwambia mchezo mchezo. Juu hata sikuwa hata na chochote. Nikasema tu, na sema ni bei gani, maana huyo mtu anaweza kuwa mimi. Utauza pesa ngapi? Huyo mtu unasema nikutafutia atanunua lori, inaweza kuwa mimi. I am telling you shortly later, I am the one that bought the lorry. I didn't have money, but sometimes wacha nikuongeleshe hii maneno because ni muhimu. Kuongea reality. Even though watu wasemanga saa ingine kuwa real, ongea real my friend. Saa ingine kuongea reality ni kuwork against. I was there, I think tulikuwa na mke wangu tunatembea town. Akaniambia tafutie mtu mwenye anaweza nunua lori. Nikamwambia huyo mtu anaweza kuwa mimi. Niambie ni how much. And that thing became a reality. Nimekuja kukuambia hivi ya kwamba surround yourself, you better walk with one person faith than 21 people that speak fear. You better surround yourself with one person ambaye anaongea imani kushinda ujisurround na watu 200 wenye wanaongea uoga. One person with you can be strong by faith than 100 by fear. That's why one of the things I want to declare over your life is make sure you are surrounded by people that have faith. Sometimes it's not having money, it's having faith. Voice of the flesh. Tukaongea kuhusu the voice of the flesh. Galatians chapter 5 verse 18 to 24. The voice of the flesh. Mwili. Mwili inaweza kuongea. Mwili. Na kuna watu huwa wanatii sheria za mwili. Kuna watu huwa wanatii dictates of the flesh. Kuna watu huwa wanatii dictates of the flesh. Wangapi mmewahi kupata mwili ikikuongelesha something? The body can say something to you that is not God. The body can speak to you something that is not God. The body. Wangapi mmewahi kujikuta mahali penye mwili imekasa? Umesikia tu kuoperate kwa. I was giving you an example one day ya jamaa mmoja alitokea kwa nikipanguziwa viatu na fundi akaanza kunitukana. Akaanza kunitukana akaniambia, I remember akipanguza kiatu kwa na akakuja akaniambia you are very stupid, na ni mlevi. Nikashindwa. Mtu ametoka tu huko amekunywa pombe yake, mimi sijamkosea, ananiambia you are very stupid. Nikamwambia thank you. Akakaa kidogo, akaniangalia tena akaniambia, and that's why I said you are very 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 stupid. I said, ah, thank you. Akasema, you see, you are an O student and I'm an A student. You are stupid. You come to my office. I said, thank you. Na mimi nikasikiza vizuri ndani yangu. Mwili iko inaniambia what to do. Because by then unajua nilikuwa mwalimu wa taekwondo. So nikaanza kupiga hesabu kwa kichwa, calculations ya vile naweza handle case kama hii. Mtu ametokea huko na kuniambia you are very stupid. Na wangapi advice kutoka kwa mwili? Advice inakwambia chapa mtu kofi tatu. Alafu spirit inakwambia take it easy. Na Yesu ukisoma Matthew chapter 26 verse number 41, pia Yesu alisikia sauti ya mwili na ya roho. Kwa sababu alikuwa na tamaa za mwili kama wewe. Alikuwa anachoka. Yesu alichoka kwa John chapter 4. Yesu alikuwa anachoka. Na alichokeshwa na safari ile tunachokeshwaga naye. Yeye akakaa kwa kisima. Yesu alikuwa tu mtu kama sisi. Na Biblia inasema hivi, Matthew 26, eh? Imekata. Matthew chapter 26 verse number 44. Matthew 26. Matthew 26. Lord, you reign. Forever you are the same. Agamaturu mama.
He lifted me, gave me a new song. Aga m atụrụ gị mama, mama, yeah. Lord, you reign forever, you're the same. Aga m atụrụ gị mama. Matthew 26:41 anasema, watch and pray that ye enter not into temptation. Yesu anasema the spirit indeed is willing, but the flesh is weak. Yesu anaweza sikia strength ya roho na anasikiza weakness ya spirit at the same time. Wangapi mwahi kujikuta mahali you feel like kuna weakness in the flesh, in the spirit? Unasema hii mwaka sitafanyako dhambi, alafu mwili inakuangusha. Paul anasema vizuri, nimetaka kufanya hii, mwili inafanya hii yenye sitaka. Ya kwamba mwili iko na sauti. Mwili inaweza kukuingisha kwa dhambi yenye asubuhi hukupanga kuingia. Anasema the spirit here is willing. Anaweza sikia calling ya spirit na pia anasikia weakness ya flesh, because mwili ya mwanadamu iko na sauti, na Bible inasema mwili ya mwanadamu inaweza kutoa sauti ya aina fulani fulani. Na tulisoma matendo ya mwili na tukasoma kwa hiyo Galatians chapter 5, na matendo ya mwili ni haya. Galatians 5 verse number 18 inasema hivi. Kwanza verse 17 inasema, and the spirit and the flesh lusteth against the spirit, and the spirit against the flesh. These are contrary to the one and to the other, so that you cannot do the things that you want to do. By the way, wangapi mmewahi kujikuta kuna vitu unataka kufanya na huwezi? Yaani ukifuata vile unatakaga. Na mwili huwa inadifa kabisa. Kuna wengine hata ikubaliani kufanya vitu mzuri hata kidogo. Inabidi ufanyishe mwili agano na Mungu. Because mwili inaweza kataa hata kuamka asubuhi kuenda kazi, mwili ikatae. Na mwili iko na nguvu. Sema vitu. That's why kuna mtu alikuwa na mbwa wawili, mmoja mweupe na mmoja mweusi. Na hawa mbwa, mmoja alikuwa mkali sana. Wakiweka chakula, mwingine anampiga. Anapiga hiyo mbwa mweusi, na baada ya kumpiga anakosa chakula. So wakamwambia, the best way you can do ili mbwa mweupe awe anakula badala ya kupigwa na mbwa mweusi, isikose kulisha mbwa mweusi for 3 days, alafu ulishe mweupe peke yake. Alafu siku ile utawaweka pamoja, waweke pamoja na wapee chakula. So walipokosa kumlisha ule mweusi, na after 3 days wakamlisha ule mweupe, walipoweka pamoja wakule, akapiga ule mweusi. So mwili wa mwanadamu, the best way kuishinda ni to starve the flesh and feed the spirit. That's why unaona mara nyingi tunaenda fasting. Huwa tunaenda fasting kulisha roho ili roho ishinde mwili. Na ukianza kushinda mwili, unaanza kudiscover, unaanza kuishi the life ambaye Jesus wants you to live. I declare over your life that you are going to finish supernaturally dignified. Somebody say amen. You know, because I, John J. Njoroge, shall finish supernaturally dignified. Nitamaliza nikiwa na heshima kushinda hii, nikiwa na jina kushinda hii, nikiwa na maisha mazuri kushinda haya. Nasema wewe mwenye watu wanadharau, utaenda kumaliza ukiwashangaza katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono, sema, every voice of the flesh, I silence you in the name of Jesus. Na kuna voice ingine inaitwa the voice of God. Kila mtu amezaliwa kwa nchi ya Afrika anastahili ajue kuna sauti huwa inatoka yenye ni sauti ya miungu. Mwafrika anapozaliwa wanafanyaga dedications nyingi sana kwa madhabahu ya Afrika. Na Afrika, that's why mtu yote Mwafrika, si wewe ulifanya, lakini unaweza kuzaliwa kwa kizazi na madhabahu yaliongeleshwa ndio ukazaliwa. Unaweza kuzaliwa kwa kizazi Na Bible inasema hivi, Zakaria chapter 10 verse 2. Karibu nimalizie Zakaria 10 verse 2 inasema nini? Inasema the gods, idols have spoken vanity. Idols. Kwa hivyo miungu kuna wakati huwa inasikia, inaongea. For example, mtu anaweza taka kuolewa na ule jamaa anataka kukuoa, siku ile amepanga kupropose kukuoa, hiyo ndio siku very silly mistake, ama hiyo ndio siku kitu kinatokea ambacho kinamaliza kimeharibu image yako. Unaona, panga kuandikwa kazi, siku ya kuandikwa kazi unakuta that night prior or before, that night before wa kuandike kazi, something spoke to those that are supposed to employ you. Wale wanastahili kukuandika, unaona walianza, walikuwa na opinion different of you, wamekuambia ya kwamba kuja kesho, hata in fact umekuwa shortlisted, kuja kesho unaweza anza kazi. Ukifika kesho, it's like they were advised at night. Wanakuambia we don't know why but somehow kuna mtu anakureplace, wamemtuma na boss na big boss. Every voice of the altars in the name of Jesus Christ, every voice of God. Na hii ni vita yenye si ya mwanadamu. For example, kama pastor mimi mwenyewe, unaweza pata tu kuna season uko na hasira, na hii hasira ni ya kutaka upoteze vitu fulani. Nimeona watu wakiwa na hasira wanatukana mpaka boss, na wanaambia boss, chemsha kazi hii yako, kula. Na unamuuliza uko na mpango ya kuishi aje kesho? Nakwambia sina mpango, lakini nilisikia tu amenifika hapa, nikaona siwezi enda bila kumwambia neno. Unaambia boss kineno yenye hata kama alikuwa akusaidia hawezi kusaidia tena. Alafu ukikaa baada ya muda unasikia hiyo roho ilifanya useme hivyo imeondoka, unabaki hapo kuregret. Nishaiona anapigia boyfriend yake anamwambia mwenye karibu waoane, wako kwa kuoa. In fact wanapanga kurashia kutoa mahali. Unapiga simu unamwambia, hey, sijai kukuambia kichwa yako vile ni kubwa. Nimewaza kama mimi naweza kukuzalia watoto, kichwa yako itaharibu shape ya kwetu. Unamtukana, baada ya kumaliza ana make decision kutoka kwa hiyo matusi kabisa, ana change forever. Mungu alikutumia mtu, lakini iliamua kuongea through your mouth. Wacha tuisome Zakaria chapter 10 verse 2. Inasema, for the idols have spoken vanity. Idols have spoken. Idols. Miungu huwa inaongea na inaweza ongea through people. Idols have spoken vanity, and the diviners have seen a lie and have told false dreams. They comfort in vain. Wangapi mmewahi kuamka usiku ukaona umeota uko na magunia ya pesa na yote ulirokota? Wangapi mmewahi? By the way, watu wengi wananiuliza, maana God, jana niliota nimeokota gunia tatu ya pesa. Wangapi mmewahi ota pesa ya kuokota? Simuinue mkono kama umewahi ota. Na wapendwa, kiwango nikaweka chini ya kitanda. Asubuhi niliingia chini ya kitanda, sikutafuta kuangalia kuchungulia, nilienda ndani nikaangalia, nikaangalia, nikakosa. Kuna siku nikaota nimepata baiskeli nne na nimezificha chini ya kitanda. Siku hizo zamani ilikuwa BMX. Hey, kupata hiyo bike ilikuwa ya matajiri peke yake. Juzi ndio nimegundua ni vitu ya kawaida. Nikaona nimeokota nne, moja ilikuwa ya maroon safi, nimepiga round kadhaa na nimeficha chini ya kitanda. Asubuhi kuamka siku. Na hizi ndoto zilikuwa zinaniconfuse sana.
Mpaka wakati niliomba sana siku moja, because kuna siku niliota hivyo. Hata nilikuwa nikienda prayer forest nikiomba, nikiwa naomba, nikiona paper bag yote imefichwa kwa kichaka naingia ndani. Nasema labda hii ni ile pesa niliota. Yaani kitu imekupea kitu inaitwa false comfort. Na watu wengi hawafanyi kazi kwa hivyo, na wanaamini watakuwa matajiri. Iko ndoto ya madhabahu yenye iliingia kwao, ika kazi ya kuokoka. Mpaka ukaamka asubuhi ukasema cha kuokota ni cha kuiba kweli, cha kuokota. Yaani kitu ni kuonyesha kuokota milioni 3 kwa gunia. So nilifanya hivyo miaka 6. Nikiona kasanduku mahali kwa kichaka naingia. Nenda nachungulia ndani. Kuna moja nilifungua hivi nikapata ni nyumba ya nyoka. Na nyoka yeye mwenyewe alikuwa ndani. Kufungua hivi nyoka akaamuka na mimi. Mimi naye nikalalia kichaka nikatoka mbio. Na nyoka juu alistuka naye akaenda zake. Tukatorokana. Kuna wengine unaenda unakuta pampers. Nilirokota vitu fani fani, sitawaambia kwa nini, hii mambo ni mingi. Lakini nikajiuliza baadaye, hizi ndoto zenye nimeona nikiokota pesa, Bwana, mimi Mungu wa Israeli naweza tokea nikuonyeshe ukiokota pesa? Biblically unastahili kubarikiwa kwa kuokota pesa au kwa kufanya kazi na mikono? Si Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono yako? Mimi naongea na nyinyi. Bible inasema nitabariki kazi ya mikono yenu. Nataka kuwauliza swali. Si Bible inasema vizuri ya kwamba kubarikiwa ni kazi. Ni mikono itabarikiwa kazi yake. Sio ati utalala asubuhi uamke na gunia 3 ya pesa. Because hiyo ni spirit ya altar ya maisha ya watu. Inakusimulia ndoto ya kuleta kitu inaitwa false comfort. False. Watu wengi wamechelewa kuoa, kuolewa, wamechelewa, wanaotaka kila siku kufanya harusi. It's a dream that sponsors false comfort. Now until you destroy that dream, that dream will keep on postponing your physical wedding. It is a false comfort. Ni altars zina speak vanity. Watu wengi wanastahili kuenda mbali. Huwa wana sijui kama mnanishika vizuri. Wangapi wale watu wanafanya harusi na hujai? Kwanza ukiona unaona, niko na dada moja alitembea kwangu siku moja. Akaniambia, "Man of God, nimeota nimepata watoto ngapi? 5. Na wote naletewaga usiku na nanyonyesha." Na siku moja anasema nikaamuka, nikaangalia titi langu nikaona iko na marks za maziwa. Mtoto nilinyonyesha usiku. Akakuja kwangu asubuhi, tulikuwa tumekaa na mke wangu akaniambia, "Man of God, nimekuja tu mapema. Hata sijangojea uende ofisini, nimetaka nikuje nikuombie. Niombee, ni kama nanyonywa usiku. Ni ndoto lakini ni gods zina speak from an altar." Wangapi mwahi kujikuta huko tu na hasira ya akili? Unasikia tu utoe nguo, upige nduru tatu. Bwana Yesu asifiwe. Hasira yenye haina akili. Ukimaliza saa hiyo ya hasira, una discover, oh, Jesus, nimekuaibisha. Altars can speak. Na Bible inasema na madhabahu. Si tusome hii. Inasema nini? For the idols speak delusion. Give me another version. Inasema for idols. Idols can speak. For idols speak. Zakaria, hii ni Zakaria 10. Na kuanzia leo ndoto ya aina hiyo ikikutokea utaijua. Maana nakuombea katika jina la Yesu. Inasema nini?
The teraphim, house of gods,
The teraphim, house of idol, speak wickedness, emptiness, worthlessness.
And the diviners see lying visions. They comfort in vain.
Mimi nataka mfanye research, eh?
Endeni kwa area imekaliwa na umaskini sana, msikie vile watu wanaongeanga big. Niliota juzi nikiwa mimi ni president wa Tanzania. Yaani mpaka unashangaa, unamuuliza wewe president, sio hata watu wa Kenya. Nilikuwa president South Korea. Yaani wote imekupea kifalse. Ama unaamka unaota kabisa wewe ni tajiri mpaka unaamka angalia, mkitaka kuweza kwenye mnasema ni ukweli. Enda area yote iko na uchawi mwingi. Utaona vile maskini hawana worry. Hawana na wananona. Na unaona kabisa vile mtu anatembelea katikati ya barabara na ametoka kununua nguo moja. Mpaka unashangaa hii nguvu anakuwa nayo imetoka wapi? Altar zimemuonyesha ni tajiri. Ni watu ndio huwa hawamtaki vizuri. Bwana asifiwe. Na wale mmeinteract kwa hii maisha, nataka kuwauliza swali leo. Between matajiri na maskini, wagani ndio wengi ni arrogant? Simujibu haraka. Enda usikie ndio wanaitisha chakula. We! Sura. Leta hapa avocado. Ende ya matajiri uone quiet, excuse me. Excuse me. Mpaka unashindwa nani anaye na nani hana. Asikutukanana. No, go anywhere, go anywhere. Enda kwa timba. Usikie vile boss wa mwenye timba anaongea na broker wa mbao na kuni hapo nje vile anaongea. Broker anaongea unashangaa. Unafikiri yeye ndio mwenye timba. Mwenye timba akuja kwambia, excuse me sir. Can I help you? Ni nini hii unapeanga watu kiujasiri? Wapendwa wote because unajua mimi mwenyewe nilikuwa sikuwa na kitu. Nilikuwa nikitoka club jioni na usiku saa 9 usiku mtu aniulize kitu. Yaani unaona tu kitu inakupea pressure ya kurusha teke upige askari. Kitu nakwambia ninga Land Rover. Uone watakufanya nini. Yaani something that cheats people. Na leo natangaza katika jina la Yesu, hautakuwa among them wenye watafanywa worthless kwa kukuwa wamekuwa sponsored na fake dreams na false dreams. Hii ndoto ya kusema unaolewa na uolewi iharibu katika that dream is giving you false comfort. The just shall fight. Bible inasema since the day of John the Baptist till now, the kingdom suffers violence. Am I talking to the violent here? Shall take it by force. I declare a force of taking over. Receive the anointing. You will not be deceived. Can I declare over your life? You will not be deceived. Kila madhabahu ya kwenu ambayo inakudanganya wewe ni mdogo at 38, that altar must go down in the mighty name of Jesus. Sio kama umewahi kuta mtu wako 40, 41 na vile ana bounce kwa mtaa anakuwa chuma. Hatuzeekangi. Unaona kabisa watu wengine wako worried kujenga nyumba at 21. Bado ananyoa ndevu na kufanya na kujipaka, na ni mwanaume, na kujipaka hivi na kusuka nywele na kudunga mtu. Kitu inakwambia ya kwamba you are still. That's why God alipotokea mtu anaitwa Jeremiah alimwambia, say not that you are young. Something can cheat you, you are young and you are not. You have to say, my time for prosperity has must come to pass. I don't know if I'm talking to somebody here. Unakumbuka altar ikiongea kwa Ezekiel? Wacha nisome nimalizie hapa. Ezekiel chapter 11 inasema kwa hii city kama nyungu, Ni altars na voices za miungu ndio huwa zinahairisha projects za watu. Na nitawauliza leo katika jina la Yesu, wangapi mmewahi kuahirisha project? Mkasema mwezi wa 4, mkasema 6, kama sasa hivi nimeshasema 2021. Bwana Yesu asifiwe. Kitu imeshaahirishwa tayari. Oh. Bwana Yesu, how many of you believe this is still our year of great projects? And we are not moving anything to next year. Can I tell you something? Kama kuna kitu hii kanisa hatufanyi, hatuahirishi chochote. Maana God, corona imechukua time si yangu, imechukua ya wengine. Na mimi nakwambia haijachukua yangu. We will have to make it happen. Hata tukipewa 2 months of the year, that thing must come to pass. I don't know, does God need to the whole year to make us proud? 1 month of faith. And I declare over your life, whatever was going to happen this year shall happen over your life. In the say yes. Say yes. Shout it again. Shout it louder. Sawa, tusome hapo 1 2 3 go. Altars ikiongea inasema nini? Aha.
It is not the time near to build houses.
Aha.
This city is secure just like the
Nipatie version nyingine. Altar, mambo miungu huwa inaongea hivi. Inasema hii usiende 4. Give me another version there. Which say it is not near. Let us build houses. Hii ni King James original. Nipatie version nyingine. Simple English. Who say the time is not near to build houses. The time. Wakati kujenga mapema, lazima mconfront sauti ya na miungu ya kweli ambayo inasemaga at 48 you are still young. Last time nilinunua shamba ya church, I think I was 27 years. The second time tuliongeza ikafika 1 acre, I was 29. Na one of the things yenye ilisponsor kununua mapema kidogo ni nilisema ile kitu kwetu huwa inaongea hatujachelewa, nitaivamia. Tumechelewa. Naomba katika jina la Yesu, ile kitu umecheleweshwa leo. Wengine tumecheleweshwa kusettle down, wengine tumecheleweshwa kupata watoto, wengine tumecheleweshwa kununua magari, wengine tumecheleweshwa kupata. Ninaomba kama mtumishi wa Mungu leo mrejeshewe majira yenu. Ile kitu kimepotea kirejee mara moja katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono. Maseteri ya labalanda shalabalanda na masie, usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, hakuna kama wewe, shindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Baba, usiyeshindwa, wewe ni Mungu.
Any form of delay that I have been delayed by God in our family. Today, my Father, give me speed. Go ahead and pray for yourself. Give yourself Pray for yourself for 1 minute. Any form of delay. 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 Satalabos. Pareka sita labalanda. Rapazote rikaderi. Any form of delay. Any form of delay.